Bunju ambao utamilikiwa 80% na yeye na 20 zitakwenda klabuni. Inaweza kuwa ni swala jema tu kwa klabu au kuna namna we hata kama umelipokea bado unalipokea kwa muktadha mwingine.
Si ndio wamepeleka kwenye bodi ya wadhamini?
Ndio.
Maanake watalijadili, si ndio?
Watalijadili.
Kwa hiyo hao sio majibu ya moja kwa moja. Maanake watakaa watajadili, wakiona inafaa watapitisha, wakiona haifai.
Wana vifua vya kumvimbia bosi.
Sasa ndio maana kuna yeye kama bosi angekuwa anaweza angefanya bila kuwashirikisha. Lakini ndio maana wapo na ametambua kwamba kuna bodi ya wadhamini, si ndio? Ndio maana amepeleka kwenye meza wakae wajadiliane. Demand zako ni nini Mohamed?
Ndio.
Si ndio? Ni hizi na hizi na hizi. Okay, tutafaidika nini? Hiki na hiki na hiki. Watapima maji na unga. Kipi ni faida, kipi ni hasara? Sababu ile klabu sio ya mtu, ni ya wanachama, si ndio? Lakini inaenda kwenye mfumo wa kisasa. Sawa? Sio changamoto wala sio shida, kwa sababu watu wote ambao wamefanikiwa kuweza kujenga viwanja hata duniani, si ndio? Ni wadhamini. Kwa mfano uwanja wa Singida unaitwa Airtel, si ndio?
Ndio.
Lakini ile eneo ni la nani? Ni la waziri, si ndio?
Kabisa.
Ni eneo la eneo la waziri mkuu, si ndio? Liko pale, lakini wameenda kuweka fedha. Kwa kwenye mikataba inajulikana sio ule uwanja ni Airtel mdhamini tu, si ndio? Kwenye nafasi hili. Kwa hiyo kwenye hili jambo ambalo tunazungumza, wakikubaliana kwa kukubaliana, sio pasipo kukubaliana. Wakikubaliana kwa kukubaliana, maanake inaweza ikafanyika. Unajua kinachokuwa kinamkwamisha Mohamed Dewji ni kuona transformation haikamiliki, si ndio? Anaona mchakato kwamba naweka fedha zangu zinazidi kupotea tu, haoni return ya hicho kitu, si ndio? Haoni atarejeshwa lini au atapata fedha lini.
Ndio.
Na ndio maana tukaona hapa katikati ni kama alikuwa anadai bilioni ngapi zile?
Alikuwa anadai hela zake alizokuwa amezitumia.
Kama bilioni 89 zile, si ndio?
Yes.
Bilioni kama 80 ambazo anasema kwamba ameshazitumia kwenye klabu ya Simba. Kwa sababu ni fedha ambazo anazitoa kama anatoa msaada tu, si ndio? Kwa sababu haoni return zake na hakuna mfumo ambao utamfanya pesa yake irudi.
Ndio.
Umenielewa? Mohamed Dewji kujenga uwanja kwa yeye kama yeye, unaweza ukadoubt kwamba hawezi kujenga uwanja
Hapana, anaweza.
Anaweza.
kwa fedha alizonazo, kwa uwezo alionao, hawezi kuushindwa, si ndio?
Okay, ndio.
Ila mifumo ambayo itakuwepo au iliyopo inamfanya arudi nyuma kwa sababu ya kile ambacho anakiamini.
Ndio.
Lakini Jayrutty ambaye ni mdhabuni wa vifaa vya klabu, si ndio, wa Simba, yeye aliahidi vitu vingi pale.
Yes.
Na leo ni tarehe ngapi? Tarehe 1.
Tarehe 1.
Kufika tarehe 16 mwezi wa 4 inakuwa natumia mwaka mmoja tangu wameingia mkataba na Simba Sports. Nini amekitimiza mpaka kwenye ahadi zake? Alisema anajenga uwanja, atasema alijenga, ataleta basi.
Ndio, uwanja bado. Basi nalo amesema bado lipo kwenye, bado hajaleta.
No, amesema kuna vitu vitatu alivyoahidi. Ngoja niangalie hapo kwenye
Na mchezaji kisha mleta Luemba Ino Jospin.
sasa mchezaji si kitu cha kawaida Makoa, hata wewe unamleta.
Sasa si tumetaka alivyoviahidi.
Ni ahadi.
Tumetaka alivyoviahidi.
Aliahidi vitu vikubwa alivyoahidi, ujenzi wa uwanja. Aliahidi basi. Akaahidi na nini? Na ujenzi wa ofisi mpya za Simba Sports. Kama mnakumbuka vizuri, tarehe 16 mwezi wa Aprili inatimia wiki mbili.
Ndio.
Inatimia bado wiki mbili kutimia mwaka mmoja kwenye mkataba wa Jayrutty.
Na Simba Sports.
Alichokitimiza ni nini mpaka sasa hivi?
Katimiza kutoa jezi, katimiza kumleta Luemba.
Kwenye hivi vitu vitatu nilivyovitaja ametimiza kitu gani?
Si ndio kwenye huu uwanja ndo mikakati imeanza, eh?
Sasa si ndo mikakati. Sababu sidhani kama anaweza akafanya tu hivi, lazima kuna mazungumzo baina yake na
Sawa. Uwanja ni mikakati, uwanja ni mikakati, hakuna shida. Vipi kuhusiana na basi?
Alisema liko safarini.
Sasa amesema lipo safarini.
Na lenyewe ni mkakati.
Linafanywa designing na nini?
Mwaka mzima basi gani hilo? Mwaka mzima basi ya ligi.
Itakuja wewe wasiwasi wako nini?
Unajua
Mimi sina wasiwasi, ndio tunajadili hapa.
mimi kitu ambacho
Wewe unamuona Jayrutty Samjo au
Ndio nimesema hivi. Kwani mna mashaka na Mohamed Dewji kwenye kujenga uwanja?
Jibu ni hapana.
Na wewe una mashaka na Jayrutty kwenye kutekeleza?
Ndio maana nimesema hivi. Kuna mifumo ambayo inawakwamisha watu, si ndio?
Okay.
Mtu anajaribu kuangalia nikiweka hiki kitu, si ndio? Kwa mfumo wa sasa hivi unaweza ukamfanya apate return, kwa sababu ili afanye hicho kitu lazima aone faida, si ndio? Lazima aone faida. Kwa mfano tuliona analalamika kuhusiana na jezi feki. Tunakumbuka?
Ndio.
Jezi feki.
Jezi fake.
Zimeenda zimepotea, masuala ya jezi feki tena sasa hivi hatusikii, si ndio? Lakini tena mzigo mwingine.
Ajuzi walikamata tena. Wa jezi fake.
Maanake kiukawaida yeye kama mfanyabiashara hii kwake ni hasara, si ndio? Kwa huenda mifumo kama hii inamkwamisha.
Okay.
Anaingiza jezi feki ni nani? Zinatoka wapi?
Ndio.
Kwa ajili ya nini? Lazima uangalie hicho kitu chote. Kwa hiyo sio kwamba hawezi, kwa sababu mpaka na hii wanafunga na mkataba, asipotimiza kuna percent ambayo Simba Sports anaweza kafaidika kwamba uliahidi kwa muda wako, si miaka 5 uliingia, Kwa miaka 5 ndo mwaka mmoja, bado miaka 4.
Ndio.
Ndani ya miaka 5 uwanja utajengwa kwa miaka mingapi? Si ndio? Lazima afanye mikakati kwa usahihi. Kwa mimi sitaki kudoubt kwa Jayrutty, sitaki kudoubt kwa Mohamed Dewji. Yeyote ambaye atakuwa yupo kwenye njia sahihi anaweza kuisaidia klabu. Kwa sababu Simba Sports wanahitaji msaada.
Wewe sasa ndio mwenye macho. Wewe sasa ndio mwenye macho na macho yako ni makali. Wana Simba wamekuamini au wanakuamini, wanataka Nisikilize.
Mimi sasa, yaani wana Simba waniamini mimi.
Wewe sasa.
Na Fountain Gate ndio
Wewe sasa ndio mwenye macho makali na wana Simba wamekuamini, si ndio? Wanataka uwaambie kati ya Jayrutty na Mohamed Dewji ni nani awajengee uwanja. Wewe sasa ndo ungekuwa unalimwaga unawashauri, alafu wao wanafuata ulivyowashauri, ungewaambia ondokeni na nani kati ya Mo na Jayrutty? Ni jinsi ambavyo tunajaribu kuimagine tu ingekuwa.
Kaka, mbona hilo liko wazi? Liko wazi kabisa.
Wewe ungeondoka na nani?
Sio ningeondoka na nani? Hakuna mtu asiyejua fedha alizonazo Mohamed Dewji kaka.
Wewe una wasiwasi na fedha za Jayrutty?
Of course, ngoja nikwambie.
Ngoja kabla hujaendelea.
Nisikilize basi. Wewe unaniuliza nijibu mimi.
Tulia, kabla hujaendelea. Wewe ndo mimi niko na wewe. Umesema hakuna mwenye wasiwasi na utajiri na fedha za Mo.
Si juzi katoka kwa namba 1 si namba ngapi?
Kiukweli liko wazi. Thamani ya Simba Sports Club tuliambiwa ni bilioni 20, kitu ambacho Jayrutty alituonyesha kwa mara moja kwa mkataba alioingia nao. Huogopi?
Kwamba
Thamani ya Simba tuliambiwa ni bilioni 20, alitakiwa awekwe Mo. Kitu ambacho Jayrutty alikifanya kwa wakati mmoja kwenye makubaliano ya utengenezaji jezi.
Akaweka bilioni 20.
Huogopi?
No, sasa ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kitu.
Ndio.
Jayrutty ni mfanyabiashara. Mohamed ni mfanyabiashara.
Yes.
Wote ni wafanyabiashara.
Ndio.
Kile ambacho Jayrutty amekitekeleza ndani ya klabu ya Simba, kwanza alishinda zabuni, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sababu walikuwa watu wengi wanashindania Akashinda yeye.
Akashinda yeye. Kwa hiyo tunaanzia kumuogopa hapo kwanza.
Umenielewa?
Ndio.
No, anaweza kashinda mtu yoyote kaka. Anaweza kashinda mtu yoyote kaka.
Haya, tuendelee. Tuendelee.
Hizi biashara za kufanya jezi ni kwa sababu waliweka dau kubwa ambalo yeye alikuwa limandi.
Kwa nini wengine hawakushinda? Mpaka unaweka dau kubwa ni kwamba wewe kuna kipindi marehemu Dr.
Unataka ile kazi.
Shika aliwakimbiza mabilionea 850 naweka 900 itapendeza.
Ndio.
Alikuwa anapandilia dau likawachanganya watu wa mnada.
Sawa. Ndivyo inavyotakiwa kuwa, na siku zote kwenye zabuni inakuwaga hivyo, kwenye kutangaza tenda inakuwa hivyo, anayeonekana kufanya vizuri naona pewa nafasi. Mimi nakwambia ni bahati mbaya tu sisi tuna kawaida moja kumzoea mtu.
Okay.
Sisi nashia kuzungumziaga JPM the late.
Ndio. Yes.
Alisema kwamba watu na kawaida mtu kumkubali mtu akishapotea, yani hayupo tena, ndio namkubali.
Akishapotea ndo anaanza jembe.
Mimi nikwambie yule Mohamed Dewji siku akiacha ile klabu ya Simba, si ndio?
Ndio.
Of course wapo watu wengine nisikize basi kwanza.
Kwani wenyewe si ndo wanasema aondoke tu, wako wengi.
Nisikize basi kwanza. Wanaweza kuwa wako wengi lakini wasio na moyo kama Mohamed Dewji. Kaka, mimi najua vitu vingi vya Dewji anavisaidia ile klabu kuliko kawaida.
Lakini ndo wanamuita Mangi.
Yaani ni kweli Wanamuona Mangi kwa sababu kuna vitu vinamkwamisha, yani mikataba imtaki, yani kuna muda mwingine unatoa tu fedha kwa sababu ana mapenzi na ile timu.
Wanamuona Mangi. Ndio.
Kaka, ogopa mtu ambaye anakuja kufanya kazi na wewe na akiwa na mapenzi na hiyo klabu, si ndio? Kuna watu wengine wana mabosi lakini hawana mapenzi ya dhati na zile klabu.
Okay.
Unanielewa vizuri? Lakini huyu Mohamed Dewji yuko pale Simba, ana mapenzi na ile timu. Yaani yeye umwambie kitu kwenye ile timu.
Okay.
Umenielewa vizuri? Ndio maana yuko tayari kufanya chochote. Kwa hiyo juzi nilikuwa nafuatilia interview moja walifanya ndugu zetu wa Global, wanafanya na manager wa timu ya Simba Sports.
Ndio.
Patrick Rweyemamu.
Ndio.
Alichokuwa anakizungumza kwenye ile interview, kama mtu anafikiria vizuri, atakuwa anaamini kitu gani ambacho anakizungumza.
Ndio.
Ukifuatilia utaenda kuifuatilia vizuri ile interview.
Ndio.
Lakini kiuhalisia niwaambie, wana Simba kikubali kumpoteza Mohamed Dewji kwa namna yoyote ile, watasheki mara mbili ya ambavyo wamewahi kusheki huko nyuma.
Ndio. Kwamba wengine hawapo.
Wanaweza kuwepo, lakini wasiwe kama Mohamed Dewji.
Kwani wao wengine hawana mapenzi?
Wanaweza kuwa na mapenzi.
Ndio.
Sijakataa hicho kitu. Lakini nikwambie kitu kaka. Mimi nazungumzia uhalisia. Si ndio? Anaweza kuonekana anazingua. Anaweza kuonekana kwamba ana changamoto zake. Bosi sijui mara anakuja mitandaoni. Mara anaweza kawa anahoji kama anahoji mtu wa kawaida, kama mwanachama wa kawaida, si ndio?
Anaweza kuwa na mapungufu yake, lakini kwenye swala la utendaji ndani ya klabu ya ile timu ile klabu ya Simba, kuna mazengo mengi yanaendelea kwenye ile timu ambavyo wengi wao ni kumkwamisha. Kaka, unaweza kuwa kwenye ofisi hii hii ukakwamisha na sisi. Yaani wewe si uko kwenye hicho kiti kama main host.
Ikawa kikwazo.
Yaani mimi au Joktan ikawa kikwazo kukutoa kwenye hicho kiti.
Okay.
Inawezekana tu, si ndio? Sababu si watu wameshalishwa sumu, wamepamishwa vitu ili utoke tu hapo, tuonekane wewe umetoka, si ndio?
Ndio.
Ili kazi zingine ziendelee.
Yes.
Akija mwingine hawezi kuparticipate kama alivyokuwa anafanya Makoa.
Okay.
Utakuja kumkumbuka Makoa hata kama ni madhaifu yake, alishaondoka tena hayupo kwenye mfumo wake. Kwa
Sasa kaa tayari kwa usiku wa mwana kondoo. Ni mkesha wa Ijumaa Kuu tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2026. Ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni, Dar es Salaam.